Utaomba na utaanza kutangaza. Ninaomba watu wote walio pale nyuma, haijalishi kwa sababu uko nyuma, manake ni ukae wewe kama bosi hapo nyuma. Ulipo nyuma pale uko katika ibada. Acheni tu wao vile vile walivyokaa. Lakini ninachotafuta ni kwamba tunapoingia kuomba, omba. Nilikwambia leo tutaomba na lazima uombe kwa ajili ya maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Kwa nini ardhi haikupe unono wake? Kwa nini ardhi haikupe faida? Kwa nini ardhi haikupe maendeleo yake? Kwa nini watu wengine wanapiga hatua katika hiyo ardhi? Ni ardhi hiyo hiyo wewe unayosema haifanikishe watu, watu wanafanikiwa. Hiyo hiyo ardhi bado ulipo. Kwa hiyo ninakuomba tutakapoenda kuimba kwa dakika hizo, natamani uimbe kwa imani. Usiimbe kwa kuniangalia, kwa sababu na mimi nitaomba kwa ajili ya maisha yangu, na mimi nitaomba kwa ajili ya familia yangu. Wewe omba kwa ajili ya maisha yako pia. Na kwa sababu tuko wengi hapa, ni ngumu, nitakuwa najungamanisha kwa maombi ya kila mmoja wenu. Kwa hiyo omba, omba jioni ya leo. Hivi kuna mtu anaweza akasema hiyo hali naikataa? Sema hiyo hali naikataa.
Hali naikataa.
Hivi kuna mtu anaweza akasema hiyo hali naikataa?
Hiyo hali naikataa.
Kila siku napanga mipango, hakuna kitu kinachoendelea. Kila siku napanga, hakuna kinachoendelea. Una mipango nyingi hapo ulipo. Yaani umeshajaza madaftari na mipango. Una mipango kweli kweli. Umekuwa bwana mipango kama Samueli mipango wa vijana. Mipango ni nyingi kabisa, lakini vijana wanatimiza mipango michache. Mipango imejaa, mipango nyingi, lakini matumizi hapana. Mungu akafanye jioni ya leo kile ambacho ni mipango yako ikatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema kitimie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mipango yako ikatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaimba nyimbo hiyo ya maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Anajibu tunapoomba, tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, oh, asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, oh, asikia maombi. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, oh, asikia, oh, tunapoomba, asikia maombi. Oh, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, oh, asikia. Mara ya mwisho, yupo Mungu mbinguni, oh, ayajibuye maombi. Yupo Yesu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, oh, ayajibuye maombi. Oh, tunapoomba, oh, asikia, anajibu. Oh, tunapoomba, asikia. Oh, tunapoomba, oh, tunapoomba, oh, asikia. Sema ardhi, sema ardhi, sema wewe ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi.
Ardhi, ardhi, wewe ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi.
Mungu alinena akasema, ardhi na ikatoe miti yote ya matunda, miti mizuri.
Mungu alinena akasema, ardhi na ikatoe miti yote ya matunda, Miti mizuri, ardhi ikatoa.
Ardhi ikatoa. Ewe ardhi, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninatangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho kilichokuwa kimejificha katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya maisha yangu kikaonekane, uchumi wangu ukaonekane.
Ewe ardhi, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninatangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho kilichokuwa kimejificha katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya maisha yangu kikaonekane, uchumi wangu ukaonekane.
Ninatabiria ardhi, naibariki ardhi, naibariki ardhi, naibariki ardhi.
Ninatabia ardhi, naibariki ardhi, naibariki ardhi, naibariki ardhi.
Ni ardhi ya faida, ni ardhi ya faida.
Ni ardhi ya faida, ni ardhi ya faida, hiyo ardhi ni faida, hiyo ardhi ni faida katika jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yangu.
Hiyo ardhi ni faida, hiyo ardhi ni faida katika jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yangu. Hiyo ardhi ni faida kwa ajili ya watoto wangu.
Hiyo ardhi ni faida kwa ajili ya watoto wangu, hiyo ardhi ni faida kwa ajili ya biashara yangu.
Hiyo ardhi ni faida kwa ajili ya biashara yangu. Hebu endelea kuomba sasa. Rema shaka baba. Omba, piga makofi yako. Piga makofi yako, piga makofi yako. Naomba drums zitulie. Piga makofi yako, piga makofi yako. Endelea kupiga makofi yako, piga makofi yako kwanza kumwomba Bwana. Piga makofi yako kwanza kumwomba Bwana. Karabababa shaya. Yabasakaturia baba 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 baba. Nena na ardhi katika jina la Yesu. Ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania ni ardhi ya baraka. Ardhi ya Tanzania ni ardhi ya faida. Ardhi ya Tanzania ni ardhi ya faida. Rima shakataya, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu katika damu ya Yesu. Rikandorobosaka, ninakataa umaskini katika nchi iliyobarikiwa katika damu ya mwana kondoo. Mungu amenipa Tanzania, Mungu amenipa nchi hii ili mimi kuendelea, ili mimi kutajirika. Siko miongoni mwa wale ardhi wanaonyima akili zao. Omba kwa jina la Yesu. Ramasakato ya Baba. Omba, omba katika jina la Yesu. Ramasokoto ya Baba, rimasakato ya Baba, ekandorobo shakaba, rikandorobo shakaba. Hiyo ardhi ya Tanzania, hiyo ardhi ni baraka. Ardhi ya Tanzania ni baraka. Ardhi ya Tanzania ni baraka. Hata kama watu wengine hawaendelee Tanzania, mimi naendelea kwa jina la Yesu. Mimi naendelea kwa jina la Yesu. Hata kama ardhi ya Tanzania imezuia watu wengine kufanikiwa kihuduma, imezuia watu wengine kujenga majumba, lakini ardhi ni baraka. Hiyo ardhi ya Tanzania ni baraka. Rima sandarabakapa, ekandoroboshakababa, ekandoroboshakababa. Ardhi ya Tanzania, Bwana amenipa Tanzania, Bwana amenipa ardhi yake. Ikandoroboshakaba, ekandoroboshakaba. Ninakataa umaskini katika ardhi kwa jina la Yesu. Ninakataa kukataliwa, ninakataa kuonewa. Hiyo ardhi sio chuki kwa ajili yangu. Wote waliolitabiria vibaya katika ardhi kwa jina la Yesu, ninasema kwa damu ya mwana kondoo, hiyo ardhi ni ya maendeleo kwangu. Rima sakaturia baba, ekandoroboshaka baba. Hata kama familia yako walisema watu hawezi wakaendelea, hata kama walilani ardhi, nasema tabiria ardhi. Rikandoroboshaka baba, omba katika damu ya mwana kondoo. Omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana. Rikandoroboshakaba, ekandoroboshakababa. Ardhi ya Tanzania, unaishi mahali gani? Waweza kutaja ardhi ya mahali unapoishi, waweza kutaja ardhi ya mahali unapoishi. Ardhi ya Mzinga ni baraka, ardhi ya Tongoma ni baraka. Rikandoroboshakaba, kwa ajili ya maisha yangu, ardhi ya Mpanda ni baraka. Hebu anza kutangaza kwa jina la Yesu. Ramasakatoria baba, rikandoroboshakatoria baba, ekandoroboshandarabakaba, ramasakatoria baba, rikandoroboshakamama, ekandorobokamantorobo, ribasakatoria bakaba, rekandoroboshamanterebe, rikandoroboshandarabakaba. Hata watu wengine hawatajiriwa, binti yangu wewe utajiriwa katika nchi ya Tanzania. Rikandoroboshandarabakaba. Ajira ni ngumu kwa ajili ya wengine. Nchi ya Tanzania ni baraka zako, nchi ya Tanzania ni baraka kwako. Omba katika damu ya mwana kondoo. Ramasakatoria bakaba, rikandorobosantorabakaba. Sitakufa maskini katika nchi hii. Rimasandarabashakaba, iliyojaa na utajiri wote. Sitakufa maskini katika nchi hii. Rikandorobosandarabakaba, katika nchi iliyojaa na utajiri wote. Ramasakatoria baba, endelea kutabiria maisha yako. Ramasakatoria baba, ekandarabasandarabakaba. Hata kama watu wengine hawaolewi, hata kama walisema kwenye familia yenu hakuna watu wanaweza wakaolewa, lakini mimi nakwambia hiyo ardhi ni ndoa kwa ajili yako. Rimasandarabakaba, ardhi itoe unono wayo, ardhi itoe unono wao. Ramasakatoria baba mama Yandarabasaka. Imeandikwa katika Mwanzo 27 mstari wa 28 hadi 29. Ndipo Bwana akasema ekandorobosaka baba. Ndipo Isaka akasema, Isaka akambariki Yakobo akasema, Bwana akupe umande wa mbingu na unono wa ardhi na unono wa nchi, nafaka kwa wingi.
La Yesu, sitakufa maskini katika nchi, sitakufa maskini katika nchi, sitakufa maskini katika nchi, watoto wangu hawatakufa maskini katika nchi, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa maisha duni katika damu ya mwana kondoo, ninakataa ya mama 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 ekanda ya baba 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 ikandorobo shakaba ramasakato ya mama ekanda rabasokoto ya baba. Omba katika damu ya mwana kondoo, omba binti yangu mzuri, omba binti yangu mzuri, omba kijana wangu mzuri, omba mama yangu kwa damu ya mwana kondoo. Ramasakato ya baba, ninakataa kwa jina la Yesu, ninavua hali duni, ninavua hali duni, ninakataa kwa jina la Yesu. Mali nchi iliwekea wengine mipaka, haitanyekea mipaka kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba baba ikandorobo shaka baba, nchi ya Tanzania yanze kutapika sasa, yanze kunipa sasa. Ekandaraba baba baba, nchi ya Tanzania inipe unono wake sasa, inipe unono wayo sasa, inipe unono wayo sasa. Ekanda ya baba baba, ikandorobo shaka ba, ekandaraba shaka ba, ekandaraba baba baba, iha rakatokoto ya mama ikandara baba baba, ekandorobo shakaraba rakato ya makandoro limasakato ya baba yandarabashakaba rikandoroboshakaba. Hata kama walisema hakuna watu wakolewa katika anga ulipo, hata kama wamesema katika nyumba ya familia yenu mali unapoishi hakuna watu wanaweza kasimama, hata kama wamesema katika ukoo wako hakuna watu wanaweza kasimama, lakini jioni ya leo ninakataa kwa jina la Yesu. Bwana amekupa Tanzania kwa kusudi, Bwana amekupa hiyo ardhi kwa kusudi, Bwana amekuweka Ghana kwa kusudi. Ramasakato ya baba ekamdoroboshaka baba, nyumba ya mama yako mali waliposema watu hawezi wakaendelea, endelea katika damu ya mwana kondoo. Ramasakara baba, baraka iko mahali popote katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania ninaitakia amani, ninaitakia amani. Nchi ya Tanzania ninakutakia amani. Ramasokoto ya baba, na unipe unono wako, na unipe unono wako. Ninabariki Tanzania, nabariki nchi ya Tanzania. Ramasakato ya baba yandarabakaba, huduma ya wengine itakufa, ya kwangu haitakufa. Ninaibariki Tanzania. Ramasokoto ya mama rikandoroboshakaba rikandarabasakaba ihehehehe rumasakato ya mama rikandoroboshakaba yamakato ya bakondo rubakaria basondo lakaria basante yaba yakato ya baba baba. Mbona hujaomba shujaa wa Bwana? Mbona sijaomba shujaa wa Bwana? Ramasakata ya baba, mlingane Bwana, mlingane Bwana. Ramasakato ya baba, mlingane Bwana, mlingane Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ramasakato ya baba ikandorobo shakaba, unashika mimba inaharibika kuanzia jioni ya leo, haitaharibika tena. Nchi iwe baraka kwa ajili yako, nchi iwe baraka kwa ajili yako, nchi iwe baraka kwa ajili yako. Unashika fedha zinapotea, nchi iwe baraka kwa ajili yako. Walilana nchi yako, nasema nchi iwe baraka kwako. Ramasakato ya baba, wanaume wanakuja wanakimbia, nchi iwe baraka kwako. Ramasokoto ya mama ikamdorobo shaka baba yandarabashaka romokoto ya baba baba rakato ya baba baba rekandoro, omba kwa jina la Yesu. Rima sakato ya mama rekandoro bosekete rima kato ya bakabra lasato ya bakondo lubrada kama sakata rekatoto ya baba mama rakato ya baba baba rekandoro boshaka baba rikandoro boshaka baba rikandoro boshaka baba. Ninafuta laana ya nchi rikandoro boshaka baba iliyokuwa imenena kwa ajili yangu, iliyokuwa imenena kwa ajili ya huduma. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Ramasokoto ya mama rema shaka baba ema sakato ya baba rekandorobo shaka baba rekandorobo shaka baba rekandorobo shaka baba rekandaraba shaka baba rokoto ya mama shaka baba rekandorobo shaka ya baba ramakato ya baba baba rekandorobo shaka baba rekandorobo shaka baba rakato ya masanda rakandorobo sekete rimasakato ya makaba rakato ya makaba baba reketete ya baba rendarabasokoto yandarabaseka rimasakatoria baba ekandoroboshaka baba rikandoroboshaka baba. Nchi yanze kutapika, nchi yanze kutapika, nchi yanze kutapika, nchi yanze kutapika, nchi yanze kutapika. Ramasakata ya baba, nchi nipe unono wako katika jina la Yesu. Ni wakati sasa. Rimasandarabakaba ekandoroboshaka baba londorobosakato rimasakato ya baba ekandoroboshaka baba yakatoria bakamama rikandoroboshandaraba rekete ramasakato ya manda rimasakato ko ya baha rekatoto rimasakata yakakakakakaka rikandorobo santa rimasakato ya bakamba rikandorobo sakata. Nani amefunga watoto wako?
Nani amefunga watoto wako? Kuna mtu kawazika watoto wako. Nchi ianze kutapika sasa, nchi ianze kutapika sasa, nchi itapike watoto wako, nchi itapike ndoa yako, nchi itapike watoto wako, nchi itapike kazi yako, nchi ianze kutapika sasa. Nchi itapike elimu yako, nchi itapike kazi yako. Ramasakato ya mama rekandorobosakaba ramasakato ya mama reketututu ya barato ramasakato ya baba ekandorobosandarabakaba. Nchi ianze kutapika. Kutapika, nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika. Ramasakato ya baba ekandarabasaka baba rikandoroboshaka baba rikandoroboshandaraba ekandarabasaka baba. Kilichotangwa e Bwana katika damu ya mwana-kondoo, nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika. Wamezika fedha yako wapi? Wamezika fedha yako wapi? Wamezika watoto wako wapi? Wamezika mume wako wapi? Wamezika familia yenu wapi? Wamezika watoto wenu wapi? Wamekuzika wewe wapi? Ekandarabasaka baba, awe ni dada mchawi, awe ni dada mchawi, awe ni shemeki mchawi, awe ni mtoto mchawi, awe kijana mchawi, watu wanafunguliwa sasa. Ikandarababa baba ramasokoto ya baba reketoto ya baba. Omba kwa jina la Yesu, nchi inatapika watu, nchi inatapika watu. Ramasakato ya baba, nchi inatapika watu. Omba kwa jina la Yesu, nchi inatapika watu. Endelea kuomba dada, endelea kuomba mama, nchi inatapika watu. Ramasakato ya baba, nchi tapika sasa, tapika ndoa yake, tapika ndoa yake, tapika ndoa yake, tapika kazi yake, tapika boma yake, tapika fedha yake. Ramasakato maina likamdorobosha kaba. Omba shujaa wa Bwana, naona watoto wanatapikwa, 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 naona watoto wanatapikwa. Ramasakato ya baba, naona watoto wanatapikwa, naona ndoa zinatapikwa, naona ndoa zinatapikwa, naona afya zinatapikwa, naona hela zinatapikwa. Ramasakato ya baba, leo ni leo kwa jina la Yesu. Ramakato ya baba baba, hawatakaa salama hao, hawatakaa salama hao. Ramasakato ya baba, hawatakaa salama hao. Ramasakato ya baba, hawatakaa salama hao. Ninaona mizimu inapigwa, ninaona mizimu inapigwa, naona mababu wanapigwa, naona mabibi yanapigwa. Rekato ya mama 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 Yandarabasaka, watoto wanatapikwa. Ninaona ndoa ya mtu inatapikwa, naona ndoa inatapikwa, ninaona ndoa zinatapikwa, naona ardhi inarudishwa, naona ardhi inarudishwa. Ekandarabasaka baba, ekandorobosaka baba, watu naona ndoa za watu zinatapikwa, ardhi ya watu inatapikwa. Ekandarabasaka baba, uchumi wa mume wako unatapikwa, kazi ya mume wako inatapikwa. Ekandarabasaka baba, vyeti vya watoto wako vinatapikwa, ninaona afya zinatapikwa. Ramasakato ya baba, omba kwa jina la Yesu. Ekandarabasondo rimaka rekatoya baso rimasakato ya baba rekato ya basanta rakakatakakakaka rekandorobosekete rimasakato ya baba. Leo ni leo kwa jina la Yesu, watu wanatapikwa sasa, watu wanatapikwa tena, watu wanatapikwa tena. Ekandarabasaka, nchi yangu itapikwa sasa. Ekandarabasaka, wakati wako wa kuolewa ni sasa, wakati wako wa kuolewa ni sasa, wakati wa kuzaa ni sasa, wakati wa kuzaa ni sasa, wakati wa kujenga ni sasa. Ekandarababa, uweni makini watenda kazi. Rimasakato ya baba, Yesu anatenda kazi yake tena. Ramasakato ya baba baba yekete yamasaka ekandorobosakaba ekandoroboshangaraba. Omba kwa jina la Yesu. Watu waliozika kwenye makaburi, kwenye makaburi ya Moshi, watu wamezika kwenye makaburi, kwenye makaburi ya Moshi, watu wamezika makaburini, kwenye makaburi ya Moshi, watu waliozika makaburini, kwenye makaburi ya Moshi. Nasema watu wamezika makaburini, kwenye makaburi ya Moshi. Ninafukua fukua kaburi, nafukua fukua makaburi. Rakandoroboshakaba, wewe uliozika makaburini, umezika Moshi wewe, umezika Moshi wewe, inaita sasa hivi. Ramasakato ya baba, amezika Moshi huyo, amezika kwenye makaburi, kwenye makaburi ya babu, kwenye makaburi ya bibi, kwenye makaburi ya mabibi, kwenye makaburi ya mababu. Ramasakato ya baba ekandarabasaka baba okoto ya baba baba. Omba katika jina la Yesu. Watu wanatapikwa leo, watu wanatapikwa leo. Ndoa yako inarudi leo. Ninamkataa mwanaume wa rohoni anayesumbua maisha yako. Ninakataa mwanaume wa rohoni anayesumbua maisha yako. Kuna mwanaume wa rohoni anasumbua maisha yako, ninamkataa jioni ya leo. Ramasokoto ya ma ya masakato ya mama rekato ya masakapa rakato to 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 Yamasakakaka Wakaolewa katika jina la Yesu. Wewe unaolewa binti yangu, wewe unaolewa binti yangu, wewe unaolewa binti yangu. Nani amesema hutazaa? Wewe utazaa binti yangu, wewe utaajiriwa binti yangu. Ninaona ardhi inatapika, ardhi ya Dodoma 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 inatapika. Nasema inatapika, nasema ardhi ya Dodoma inatapika, ardhi ya Dodoma, ardhi ya Dodoma inatapika. Yeyote aliyezikwa huko, amezikwa kwenye makaburi Dodoma, anatapika kuanzia sasa. Yanda rabasaka baba, umezika Mwanza wewe, umezika Mwanza wewe, umezika wewe Dodoma. Ramasakato ya baba, ninachimba na kuchimbua, ninachimba na kuchimbua. Rimasakato ya manda, rikato ya bakabaya, reketetetetetete, ramasakato ya baba. Leo ni moto ndani ya moto, katika damu ya mwana kondoo. Unakataa leo binti yangu, hautatoka na ule mzigo, hautatoka na mzigo wa kutotolewa, utatoka na mzigo wa ndoa, utatoka na mzigo wa ndoa, utatoka na ndoa yako. Leo unatoka na ndoa yako, leo unatoka na mume wako, leo unatoka na fedha yako, leo unatoka na kazi ya mume wako, leo unatoka na vyeti ya mtoto wako, leo unatoka navyo leo, leo unatoka na kazi ya mtoto wako, leo unatoka yeketete rima sakato yama ramato ya baba rima kandoroboso reketete yamaka ramasanda rabakoria rima sakato ya baba ekandorobo chachama chachama rikandorobo sakato ya baba ekandarabasata. Anza kuwika jogoo wa Bwana, wika kwa jina la Yesu, wika kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kuwika, unawika unainuka, huu ni wakati wa kuwika. Rekandorobo saka, usiku umezidi sana, wakati wako wa kuwika ni sasa. Haya ni majira ya kuwika. Ramasakato ya baba, unaotaka wewe unaotaka ndoto tu, unaanza safari ya umalizi. Unaotaka ndoto tu, unajenga umalizi. Unaotaka ndoto tu, wanakunyang'anya fedha. Unaotaka ndoto tu, wanakunyang'anya fedha, wanakunyang'anya kazi. Unaotaka ndoto tu, pochi zako zinapotea. Unaotaka ndoto tu, unafunga ndoa na wanaume ambao ni wazee kabisa, unafunga nao ndoa. Hawa ndio wanaume wako. Sasa usiku wa leo, leo jioni ya leo, eka kwa jina la Yesu, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana. Ramasakato ya baba, wakati wa kuwika ni sasa. Omba kwa damu ya mwana kondoo. Ramasakato ya ma ekandarabasakapa rikandorobosakapa rakatoto ya mama reketetetetetete reketetetetetete sekete mama reke ya masakata remakato ya bakaba katika damu ya mwana kondoo rima sakato ya mamba rikato ya bakardoya lama sakato ya mantulu rima mama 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 reketete ya bakaba rakato ya mama mama chachama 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 rikandorobo shakaba chachama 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 rekato ya bakaba chachama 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 katika damu ya mwana kondoo rikandorobo shakaba. Hata kama wamesema hawezi wakaolewa, rikandorobo shakaba. Hata kama wamesema wanajeshi hawaolewi, wewe utaolewa binti yangu, wewe utaolewa binti yangu, wewe utaolewa binti yangu. Wewe sio kama wao, wewe sio kama wao, wewe sio kama wao, wewe sio kama wao. Ramasakato ya baba, hata kama wamesema rekandarabakaba, waliosoma, watu waliosoma hawezi wakaolewa na wasiosoma, wewe sio kama wao. Nasema sio kama wao. Yamandarabasaka, ninatetetetetete, natembea mtaa kwa mtaa, ninaingia mtaa kwa mtaa, naingia mtaa kwa mtaa, sasa naingia mtaa kwa mtaa, yakatonya bakaba, naingia mtaa kwa mtaa, naingia mtaa kwa mtaa, naingia mtaa kwa mtaa, nasambaa sasa na malaika za Bwana, ninasambaa na malaika za Bwana, ninasambaa na malaika za Bwana. Ramasakato ya mama, jeshi kuu la Bwana ninasambaa nalo sasa, yakatonya bakaba, ninasambaa na jeshi la Bwana, naingia mtaa kwa mtaa, ninakusanya sasa, rekamdorobosakaba, ninakusanya sasa, rekamdarabababa, nakusanya vyeti vya watu, nakusanya vyeti vya watu, nakusanya ndoa za watu, nakusanya vyeti za watu, nakusanya yamasakapa, ninatembea mtaa kwa mtaa, ninatembea mtaa kwa mtaa, ninakusanya sasa, ninakusanya sasa, natembea mtaa kwa mtaa, rekandorobosakaba, ninakusanya sasa, omba kwa jina la Yesu, ninakusanya sasa, ramasakatoyaba, nakusanya sasa, natembea mtaa kwa mtaa, ninakusanya sasa. Au ni bibi yako aliyekufunga, au ni mama yako aliyekufunga, au ni jirani yako, au ni bibi yako, natembea mtaa kwa mtaa. Natembea mtaa kwa mtaa, ninakusanya sasa, nakusanya ndoa zao, nakusanya ndoa zao, ndoa ya mabinti zangu naikusanya sasa, ninaikusanya sasa. Ekandarabababa nendarabasakaba, utaanza kusikia moto, moto unatembea sasa hivi. Ramasakatayaba, ndoa ya mabinti zangu katika damu ya mwana kondoo, natembea mtaa kwa mtaa, Inasambaa sasa, inasambaa sasa, inasambaa kwa jina la Yesu, nasambaa kwa damu ya mwana kondoo. Mizimu iliyokuwa imekufunga nasambaa kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba, hawatakaa kimya, hawatakaa kimya, na watandika sasa, narudisha kwa jina la Yesu. Achieni vitu vyake, achieni vitu vyake, achieni vitu vyake, achieni sura yake. Wameiba sura yako, wakazika sura yako nzuri, wakaizika sura, wamezika sura yako, wakazika sura yako. Leo tunaikomboa. Wamezika jina lako, leo ninaikomboa. Watu wanakusahau, wanasahau kabisa, watu wanakusahau, watu yandarabasakapa yandarabasaka rimasakatoyaba, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Omba kwa jina la Yesu. Remasokotoyama ramakato ya baba, sitaishi maskini, sitaishi maskini, sitaishi na hiyo hali. Ramasakatoyaba, ramasakatoyaba, ekandorobosakapa, ekandarabasaka. Waze kusema kaburi tapika, waze kusema ardhi tapika, tapika kilicho changu, ardhi tapika, ardhi tapika, ardhi tapika, ardhi ya mzinga tapika, ardhi tapika sasa, ardhi tapika sasa, ramasakatoya, ardhi tapika sasa. Omba shujaa wa Bwana, ramasakatoya, rokotoya makaba, remakatoya baba, reketoya baba, ramasakatoya, ramakandorobos, ramakatoya baba, reketoto, mandarabasakaba, ramasakatoya baba, rekekekeke. Sema wataishi salama kwa jina la Yesu. Sema kila roho za ardhi zilizoshikilia maisha yangu jioni ya leo hazitaishi salama, hazitaishi salama, hazitaishi salama, hazitaishi salama. Tulia, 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 tulia. Kuanzia sasa kuna kitu kinaanza kutokea sasa, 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 sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi kuna vitu vinatapikwa. Kuna maisha ya watu yanatapikwa sasa hivi. Kuna maisha ya watu yanatapikwa sasa hivi. Sasa, right now, right now, right now. Kuna kazi ya watu inatapikwa sasa. Sisemi kesho, nasema sasa. Nasema sasa. Nasema sasa. Nasema sasa. Dada mchawi anachia tumbo la mtu, anachia tumbo la mtu. Ninasema kuna maisha yanatapikwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna maisha yanatapikwa, kuna maisha yanatapikwa. Kuna maisha yanatapikwa, kuna maisha yanatapikwa, kuna maisha yanatapikwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu. Ndoa ya mtu mmoja inaanza kutapikwa sasa, ndoa ya dada mmoja, vyeti vya watu vinatapikwa sasa, mirija ya watu inatapikwa sasa, sasa hivi, kuanzia sasa. Maumivu makali wakati wa siku. Ashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Nitaleta mistari kadhaa na baadaye tena tutaomba. Amen. Awe ni alama. Jana ilipata watu wanne. Kama na wewe au Bwana amenena wewe usiku wa jana, laki moja Jumamosi, nyosha mkono wako. Pewe nawe basha, ungane na wale watu wanne Jumamosi. Kama utaweza kufanya hicho, ninakwambia na jambo ambalo nitalifanya kwa ajili ya maisha yako. Amen. Mtu mmoja anasema amen. Kama upo, nyosha mkono wako kabla sijaungane na wale watu wanne ambao tayari wamekubaliana na jambo hili. Amen. Asante dada Rebecca, Mungu akubariki. Mwingine, kuna kitu unachokitafuta, ndio wakati wa wewe kukipata ni sasa. Sifikiri ya kwamba nitashuka, wala hata sishuki kabisa. Nahitaji tununue viti, tutengeneze vyombo vyetu, panga sadaka. Najua kitu ambacho Mungu atakachokifanya katika maisha. Kama mwingine yupo, onyesha mkono wake juu. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu atubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana. Nchi yangu akubariki. Njooni mbele na mimi niwape bahasha kwa mikono yangu mwenyewe. Leteni bahasha mbili. Wamekuwa sita. Najua mpaka nimalizie utatimia. Panda hiyo mbegu hapa uone hali zimetofautishana. Barikiwe mwanangu. Amanda, barikiwe. Mungu atanena tena na wewe usiku wa leo mpaka tufike Jumapili. Nitaomba kwa ajili ya watu hawa. Mungu atafanya pia jambo zuri kwa ajili yao. Amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Salimie jirani yako, mwambie umebarikiwa sana. Mwambie umebarikiwa sana. Mwambie vizuri umebarikiwa sana. Mwambie wewe ni waheri sana. Lakini tulipokuwa tunaomba, kuna majibu ambayo nimeyapata ya mtu mmoja, Mama Glory. Majibu nimeyapata kuhusu mambo ya uchumi wako. Tulipokuwa tunaomba namna ambavyo ulivyomuuzia bosi wako uchumi, nyota ya maendeleo yako. Nitaeleza hapa hapa pa mbele kabisa. Watu wawili watatu waliokusanyika, nitakwambia kitu gani ulichobadilisha wewe na bosi wako, yule aliyokuwa bosi wako wa kike yule, kitu ulichokuwa umebadilishana naye ambacho kwa kile kitu alichukua kwako na akakupa kosi, na ndio maana kutumia zaidi. Nitakueleza sasa hivi, na Mungu wa neema ni mwaminifu sana. Jioni shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Haujapiga makofi vizuri. Mamangu Mama Deli, nimepata majibu kwa ajili ya maisha yangu. La kwanza, lakini nitaongea tena hapa mbele, lakini nadondosha kidogo. Kwanza, waliiba hisia yako toka kwa mumewe kusudi usije ukabeba ujauzito, kwa sababu katika ulimwengu wa roho walijaribu kabisa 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 upande wa mume wako. Lakini acha tuseme, nitakuombea hapa leo juu ya haya madhabahu. Leo nakuombea hapa juu ya haya madhabahu. Utaona kitakachotokea leo, nakuombea hapa juu ya haya madhabahu. Kwa hiyo walikuweka mbali katika ulimwengu wa roho, na naona walikuozesha mtu, walikuozesha kwa mtu, na yule mtu ni mzee sana, ambaye amekaa kwenye kiti chenye mfumo wa joka. Kiti chake kina mfumo wa joka, imezunguka ila kama joka imeizunguka zunguka, imeinua kichwa, ndipo mahali alipoketi. Kwa hiyo hapo ndipo mikataba ilipofanyika Tabora, Tabora, na ndipo tutakapobomoa kiti kile leo na kuvunja ule mkataba leo. Na Mungu wa madhabahu haya, utasimama juu ya kapeti uliolinunua kwa fedha yako. Kutoa 300,000 na zaidi si masiara kununua. Utasimama hapa. Yesu ninayomtumikia, Yesu ninayomtumikia atafanya watu wajue yupo Yesu mahali hapa. Yule yule aliyomfunga Ana, yule yule aliyomfunga Ana, mtoto wa dada yako Ana, ndiyo yule yule pia aliyofanya hivyo kwako. Lakini ninaona anatetemeka mahali ambapo alipo. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Inahitaji wachawi wajue ya kwamba yupo Mungu anayofanya, yupo Mungu anayotenda, yuko Mungu anayeona, yuko Mungu anayefichua vitu vya sirini, yuko Mungu anayeweka wazi. Nami natangaza katika jina la Yesu jioni hii ya leo, kwa maombi uliyoyafanya, vyote vilivyokuwa vimejifunga viko wazi tayari katika jina la Yesu. Anasema kwa maombi uliyoyafanya jioni ya leo, vilivyokuwa vimefungwa viko wazi katika jina la Yesu. Sema amina mara tatu na baraka ziambatana wewe. Amen. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Mungu abariki nchi ya Tanzania. Nilipotaja jambo ninaona hapa, nasema hapa katika ya mawazo yangu Bwana nieleza kitu. Naona Esther wa Mama Mtepa, naona wamekusanyika watu wakamwita katika makaburi, wakaita jina lake, wakamwita, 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 wakachochea moyo wake sana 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 zaidi, sana sana zaidi. Baada ya yote akaamua kuondoka na akaenda nyumbani, maana yake mjini kwao. Safari ile aliyoifanya ni safari iliyochochewa katika ulimwengu wa roho, sababu walikuwa wanahitaji nyayo zake, walikuwa wanahitaji nyayo zake, walikuwa wanahitaji nyayo zake. Kwa hiyo akaanza safari iliyochochewa katika ulimwengu wa giza, akatoka na akaelekea kule ambapo alipoenda, walikuwa wanahitaji nyayo zake. Lakini pia ninaona pia kaka yake naye ilitokea hivyo hivyo, akaelekea huko huko, wakachukua pia nyayo zake. Kaka alichochewa, wakamchochea kiuchawi. Kaka yake Lawi wakamchochea kiuchawi, akaenda kwao, wakachukua nyayo. Wakamchochea mdogo wake kiuchawi, naye akaenda, wakachukua nyayo. Tusome kwanza, ni flash ya Kama tatu nne hivi kwa leo imeishia. Some neno la Bwana, tuwaombee wanayohitajika na kesho tutaendelea. Kama Bwana ataendelea kuongea, utukufu urudi kwake. Amen. Lakini sijasahau kuwaombea watu. Nataka nikupe kitu kimoja, viwili, vitatu vitakavyotusaidia. Jambo la kwanza, mahali tulipokuwa tumeishia jana, niliongea sana katika kupanda mbegu katika ardhi. Kupanda nikasema kuna aina nyingi. Na kupanda katika kuomba, maombi yako pia ni mbegu unayopanda. Maombi ni mbegu unayoipanda. Sadaka ni mbegu unayoipanda. Matendo mazuri yote unayoyafanya ni mbegu unayopanda. Namna unavyosaidiaka watu ni mbegu unayoipanda. Mtu mmoja anasema amen. Kuna aina nyingi sana ya mbegu katika ulimwengu wa roho ambayo mtu anaweza akafanya, naye baada ya muda na Mungu akamfungulia malango na akafanikiwa. Lakini katika ulimwengu wa mwili unahitaji kupanda pia mbegu. Maana yake unahitaji kufanya kazi, unahitaji kufanya kazi, unahitaji kufanya kazi, unahitaji kufanya kazi. Ukijikuta hapa Mzinga kwenye kibanda chako cha nyanya, mahali pale ni ardhi yako ambayo ni lazima ikupe unono wake. Amen. Ukijikuta sehemu yoyote unafanya biashara, ni ardhi yako, manake umepanda mahali pale katika ulimwengu wa mwili. Angalia, umechukua 50,000 yako ambapo bidhaa imekaa. Kwa hiyo matatizo si bidhaa ulionayo, matatizo ni ardhi ambayo iliyopokea bidhaa yako. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wafanye kazi. Kama wewe umeajiriwa, mahali ulipoajiriwa, maana yake mahali pale kazi unayoifanya, kazi ile unayofanya, mfano kama mwanangu pale anayofanya kazi maabara huko hospitalini kwa mfano huo. Kwa hiyo wakati ambapo unapochukua unafanya vitu vyote unavyovijua wewe kwa kuvifanya kwa ajili ya kutoa majibu, ni mfano ambao wa akili unayopanda katika ile hospitali ili mwisho wa mwezi wakupe mshahara wako. Kwa hiyo ule mshahara ni matunda ya akili uliyotumia. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ardhi ya mahali pale kama itakuwa sio safi kwa ajili ya maisha yako, unaweza ukawa mtu wa kukosea kila muda na kila wakati. Unajua kuna watu wamefukuzwa makazini kwa sababu ya kukosea. Mtu anajiuliza, imekuwaje nakosea tu? Inakuwaje napoteza? Inakuwaje? Shida ni ardhi. Kwa hiyo unachotaka kufanya wewe ni kutafuta ya kwamba ardhi yako ipone ili uendelee. Kwa jioni ya leo Yesu asaidie maisha yetu. Yoyote aliyoajiriwa, yoyote anayofanya kazi kwenye ofisi, mahali popote anapofanya kazi, biashara yake, ardhi ikawe safi na ikupe matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo shida sio bidhaa yako, shida ni ardhi ambayo iliyopokea bidhaa yako. Kwa hiyo ardhi ikiwa safi, bidhaa yako imekuwa safi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili ninayofanya, namna gani ya kulinda, kunaitwa kulinda. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Mwanzo 8, Mwanzo 8 mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kama dunia bado ipo kabisa, anasema majira ya kupanda bado yanaishi. Kwa hiyo unahitaji kabisa, tunapomaliza maombi haya au ndani ya maombi haya, usikate na nyumbani kwako. Kama ulikuwa umeshakata tamaa kutafuta kazi, tunapomaliza maombi haya, chukua vyeti vyako, nenda kazini, tafuta kazi, Mungu atakupa kazi. Kwa sababu gani? Biblia inasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda ya hayatakoma. Kwa hiyo kuna wakati lazima upande. Katika ardhi kuna majira makuu mawili tu, kuna kupanda na kuna kuvuna. Kwa hiyo dunia au ardhi utembee na majira mawili tu, majira ya kufanyaje? Ya kupanda na majira ya kuvuna. Na Biblia inatueleza vizuri kama wakati ambapo nchi bado inadumu, wakati ambapo nchi bado ipo haijapotea, majira haya hayatapotea, kwa sababu bado haujafa. Hapana kukata tamaa kwa kutafuta, kwa sababu bado ardhi haijameza maisha yako, haujafa, haujaingia jeneza, hawajakufukia kabisa, kufa kabisa. Hapana kukata tamaa, tafutisha na Bwana atakusaidia. Mtu mmoja Anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda nchi inapodumu, majira haya mawili yapo, kupanda na kuvuna. Sasa hauwezi ukapanda kama hauna mbegu. Kwa inahitaji uwe na mbegu kwanza. Hauwezi ukapokea tu ndoa kirahisi rahisi hivi kama kuna mbegu ya ndoa uliyopanda. Inahitaji maombi ya ndoa yatangulie. Unahitaji kuandaa maombi yako ya ndoa yatangulie kabisa. Mtu mmoja asema amen. Kila siku unapoombea ndoa yako unakuwa unapanda mbegu ya ndoa. Kila siku unapoombea Mungu naomba mtoto, unapanda mbegu ya mtoto. Ipo siku kabisa utaona matunda ya maombi yako. Ndio maana unahitaji kupanda kwa ajili ya kuvuna. Usihitaji kuvuna kile ambacho hujapanda, ni shida. Unahitaji kuvuna kile ambacho hujapanda. Wakati kuna watu usiku wamekaa wananena kabisa, hey, jamani jamani jamani, huyu mtoto aweza akaolewa, huyu mtoto aweza akaendelea mbele. Huyu, wanapanda mbegu ya kufirisika, wanapanda mbegu ya kuharibika. Eti wewe umetulia tu unasema jamani, mbona mimi sifanikiwi? Sasa unafanikiwa kwa kuongea? Fanikiwa kwa mbegu ya maneno ya maombi. Lazima ujifunze kuomba. Kwa hiyo ni njia pia rahisi ambayo unaweza ukaitumia ili ufanikiwe. Maombi ni mbegu. Mtu mmoja asema amen. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa kwanza na kushuka, Biblia inasema Kristo anaeleza mambo ya yule mkulima. Anasema neno la Bwana ni mbegu. Mtu mmoja asema amen. Kwa neno la Bwana ni mbegu. Kwa hiyo unahitaji uwe na neno la Bwana uombe. Maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Uwe na mbegu ya Bwana nyingi moyoni mwako, omba sasa, panda sasa hiyo mbegu, utakula matunda. Ndio maana yayo sasa umenyelewa. Kwa sababu neno la Bwana ni mbegu. Kwa hiyo muwe na ngala yako ijae mbegu kwa wingi. Anza kupanda sasa kwenye shamba. Muda utafika utakula. Muda utafika utakula. Sasa kama wewe hautaki kuomba, unataka kujipaka mafuta kwa ajili ya kuita watu, achana na hivyo. Unahitaji kuomba ili Bwana afanye jambo katika maisha yako. Maombi yana nguvu kuliko mafuta wanayowauzia. Maombi yana nguvu kuliko chumvi wanayowauzia. Maombi yana uwezo mkubwa kuliko kitu chochote. Nimesema maombi ni nini? Maombi ni mbegu. Maombi ni mbegu. Maombi hayafi. Mafuta yanaweza yakaisha, ukanunua chupa ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, lakini maombi hayapotei. Siku moja Musa alimomba katika kitabu cha Kutoka 33. Musa akamwambia Mungu, nahitaji nione utukufu wako, nahitaji nione sura yako. Mungu akamwambia Musa, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaniona mimi na kaishi, ila nitakuonyesha mgongo wangu tu, sura yangu hautaiona. Amen. Kwa maombi ya Musa alikuwa anahitaji kuona sura ya Mungu, lakini Mungu akazuia. Atukuzwe Mungu kwa sababu katika kitabu cha Mathayo Biblia inasemaje? Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa anaomba. Yesu Kristo alikuwa anaomba. Baadaye Musa na Eliya wakamwijia. Mtu mmoja anasema amen. Musa aliyokuwa anatafuta kumwona Mungu, alimwona Mungu siku ile katika mwili wa Kristo Yesu. Maombi hayaozi. Sikiliza, maombi hayapotei. Maombi hayaozi. Maombi hayaozi. Waombaji wote walio mahali hapa, kama we ni mwombaji, usikate tamaa siku moja. Usije ukasema nimeomba nimechoka. Hapana, endelea kuomba. Maombi hayapoteaki. Maombi hayapotei. Maombi hayapotei. Iko siku utaona matunda ya yale maombi. Iko siku utaona matunda ya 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 maombi. Acha kujipaka mafuta wajipake, acha wakujipaka chumvi wajipake, acha wakula chumvi wale chumvi, wakula machungwa acha wanunue. Wewe achana na vile vitu mwanangu. Mimi nakwambia omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Maombi yako ni mbegu unayopanda. Maombi yako ni mbegu unayopanda. Maombi yako ni mbegu unayopanda. Iko siku yatakuwa mti mzima. Sikiliza, wakati maombi yanaanza kumjibia mtu, mtu anaanza kula matunda kirahisi kabisa, kwa sababu umekuwa mti kabisa. Maombi ni mbegu inakuwaka mti kabisa. Unaanza kuchuma matunda kirahisi, maisha yanaanza kuwa rahisi, kwa sababu maombi Ikishaitika, fedha zinakuwa rahisi kwa ajili ya maisha yako. Unapoomba unatafuta fedha. Haleluya! Ukiomba unatafuta fedha, manake unapanda miti ya fedha katika ufalme wa Bwana. Ipo siku ile miti itakuwa, ipo siku miti itakuwa, italeta matunda, matunda yataiva, utenda huko hela. Hata watoto wako wenyewe, watu wakikona wanakona wa hela, watu wataona kwa sababu maombi yanajibu. Nataka nikuambie ya kwamba hata mimi nilikuwa kama wewe, hata mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa sina kitu chochote, sikuwahi kukata tamaa. Nilikuwa naomba usiku na mchana, namwambia Baba mimi ni tajiri, nasema Baba mimi ni tajiri, nakula tembea lakini sife moyo, nakula tembea lakini sife moyo. Tulianza huduma mpaka 2000 ya kulipia viti tulikuwa tuna, mke wangu alikuwa naomba watu, tumemaliza hapa, naomba 2000 tukalipe kwa vitu, wanatupa wengine wanatukejeli, lakini hatukufa moyo kabisa. Tulikuwa tunamwomba Bwana. Leo tunakula matunda ya maombi, leo nakula matunda ya maombi. Sitaacha kuomba katika damu ya mwana kondoo, sitaacha kuomba. Hata wewe hapana kuacha kuomba. Maombi, maombi, maombi hayakosei, maombi hayakosei kabisa, nakwambia maombi hayakosei kabisa. Ila wakati unapoomba, waombaji wengi ndio wanazalilika, waombaji wengi ndio wanaonaka kawaida, waombaji wengi ndio wekake na faida, waombaji wengi ndio wanaona vitu vya kutupa pembeni. Lakini mimi nakwambia ni watu wenye thamani kubwa. Unavyoomba unatengeneza miti, unavyoomba unatengeneza miti. Unajua kuna watu ambao wanakula parachichi sawa, wananunuaka parachichi, lakini kuna watu wamepanda miti ya parachichi. Kuna msimu unakuja wanauza miti, bado imebaki, baadaye inaoa. Ndivyo maombi yalivyo, kila msimu utakuwa nao. Ninatangaza katika jina la Yesu, kwa maombi yako jioni ya leo, usiwe na wasiwasi. Unatengeneza mti mrefu utakayokuwa baraka kwa ajili yako. Unatengeneza mti mrefu utakayekuwa na baraka kwa ajili yako. Unatengeneza mti mrefu. Karabosha. Maombi, maombi. Ninyime kitu kingine lakini si maombi. Nifanyie chochote utakacho lakini si maombi. Si maombi. Maombi yana nguvu. Panda mbegu za kuomba. Acha uzembe wewe. Acha uzembe. Hapa tunaposema kuna watu Tanzania hii watoto wao wengali wadogo wameshaenda kwenye madhabahu ya giza, wanaambia hao watoto, wewe ndio utakuja kuongoza hiyo nchi, utakuja kuongoza hiyo nchi, utakuja kuongezaka hiyo nchi utaiongoza. Watu wanaongea kwa ajili ya uzao wao, utakuja kuongoza hiyo nchi, utakuja kuongoza hiyo nchi, utakuja watu wao wanajua wanachokifanya, wana madhabahu yao, wanajua wanachokifanya. Hapana kusema Mungu kawapendelea wengine, hapana. Tengeneza mfumo wako wa maombi, tengeneza mfumo wako wa maombi. Maombi ni mbegu, hayaozi. Maombi hayaozi, maombi hayaozi. Maombi hayaozi. Ni kweli unapoomba hakuna kitu unachokiona kwa macho ya nyama. Ulivyokuja umeomba unaweza ukatoka hivi, hakuna ulichokiona, lakini katika ulimwengu wa roho umefanya vitu vya ajabu. Umefanya vitu vya ajabu kabisa. Umefanya vitu vya nini? Vitu vya nini? Vitu vya ajabu. Leo nataka kutoa siri moja, ingawa hiyo siri nilipenda nilitoe na zawadi kubwa, lakini nitaitoa hiyo siri kwa zawadi kubwa ambayo nitaitoa Jumapili. Zawadi nitaitoa Jumapili kwa ajili ya mamangu mkwe. Mama, leo nataka nikwambie kitu ambacho nani, kitenge ambacho nilichokupa kwenye send off si cha kwangu, si cha kwangu. Nilikuwa sina kitu, ikafika usiku sina chochote, nimeenda send off sina chochote. Usiku wale tuliokuwa tumelala nao na shemeji yangu, naomba usiku, niliamka saa 7, namlilia Bwana, namwambia Mungu, umenileta katika nchi nipate aibu. Wananiambia lazima uwe na begi la mama, sijui begi la nini kwa ajili ya kutoa send off, lazima uwe na begi. Mimi sina begi, sina kabisa begi, lakini nimeshaandaa tayari begi mama, hautarudi ulivyokuja. Niko usiku naomba, wale tulioenda nao wakaamuka saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, mpaka shemeji yangu mwenyewe akasema, no, huyu jamaa naomba huyu. Naomba nanena kwa lugha, namwambia Bwana aibu iende mbali. Kwa sababu kama kashaniuliza umekuja na zawadi gani? Nikamwambia sina zawadi. Kwanza kwa hela ya kukopa niliyokuja naye kwa nini? Kwa nauli. Mimi nimenyoa nywele zangu mimi Lushoto, nimetoka Dar es Salaam nimeenda kunyoa Lushoto, ndio nanyoa mimi nywele usiku baada ya kupewa hela. Nilipofika sasa, baada ya kuomba asubuhi ndio mke wangu akaniambia nimepewa tenge kizuri sana na mjomba yangu, lakini mimi hiki nitakupa, utamupa mama kama zawadi. Leo Nataka uelewe, nataka nikueleze kitu kimoja. Usicheze na maombi. Maombi huwa yanajibu na yanatengeneza. Na ni kweli kwa muda ule nilikuwa sina, lakini kwa sasa begi itakuwa imejaa. Nyinyi subirieni Jumapili nitampamba mwenyewe. Mkwe anampamba mama yake mkwe. Unaona, mke wangu akachukua akamupa dada yake. Dada Janeta anajua hii jambo ni siri walionitunzia. Akampa kile kitenge. Nikaja kupewa kile kitenge pembeni. Muda wa kwenda kutoa zawadi nikachukua kile kitenge nikakigawa kama zawadi, kwa sababu nilikuwa sina kitu. Lakini nilikuwa na imani ya kwamba ipo siku. Ipo siku. Ipo siku. Walikuwa wananiita nilipochumbia, njoo tukuone. Mamangu huyo hapo, tumeonana naye kwenye send off. Mzazi gani anaweza akakuozesha mtoto wake bila kuona sura yako? Niko Dar es Salaam hii, Lushoto hapa. Nani? Nilikuwa namwambia Mungu naenda wapi? Nina hela. Hela ya kulipa yenyewe nauli iko wapi? Na nikienda kule nasema nini? Naingia usiku niko Tabata namwambia Mungu, najua ni wakati wa kukutumikia, lakini sina hizo fedha. Lakini ninaamini, shika hasira zao, shika hasira zao. Shika hasira zao. Mshenga ameenda kutoa mahali, anatoa mahali. Nitatoa siri ya mahali Jumapili. Mshenga ameenda kutoa mahali, anaenda kutoa mahali. Wanamuuliza wa kuoa mwenyewe yuko wapi? Wakasema anakuja. Mwezi ukapita. Ilikuwa Januari hajaja, Februari hajaja, 3 1. Jamani, mkwe yuko wapi? Unajua mambo ya wilaya, mambo ikaanza kutembea. Oh, kaolewa na kibabu kizee. Ndio maana hakitaki kuonekana. Mke wangu ananiambia, mbona uende nyumbani? Anasema nimeolewa na kibabu mzee. Nikamwambia tulia, wataniona siku hiyo ensamu wa Bwana. Tulia tu, wala hamna shida. Tulia kabisa, hamna shida. Lakini sikusema tulia hivi ovyo ovyo. Niko kwa maombi na mtafuta Bwana. Nipo kwa maombi na mtafuta Bwana. Maombi na mtafuta Mungu kabisa. Na naamini Mungu atafanya kitu. Sina baba Tanzania, sina mama Tanzania, sina mjomba Tanzania, lakini nilikuwa ni Kristo ambaye ni mjomba yangu, nilikuwa na Kristo ambaye ni baba yangu, nilikuwa na Kristo ambaye ni bibi yangu, babu yangu, shangazi, mjomba, kaka, mdogo, sijui nini, vyote Yesu Kristo. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Nikafika muda wa kununua shati ya kufanana na ya mke wangu, hela hamna. Mdogo wangu yeye kaenda kununua shati, anaitwa Credo, aliyokuwa amenisindikiza. Shati yake inafanana na nguo ya mke wangu. Nikasema hamna shida. Mimi nikaenda nikavaa shati. Wewe usicheze na maombi. Usicheze na maombi. Usicheze na maombi. Maombi ya imani ya mwenye haki inafaa mno machoni pa Bwana. Kaenda tukafika usiku, nikamwambia sikia, sasa wewe vaa kakoti, nipe mimi ile nani ya baridi nivae paka nifunike kichwa. Kampa pale. Akiingia pale nikamwona kama ndo yeye. Yeye ni mfupi kidogo. Mimi natembea taratibu mnyonge mnyonge. Kafika pale usiku ule wakatupokea, tukalala, wakaenda kutupa mahali pa kulala, ndo hiyo. Asubuhi yake nikaona mashangazi na nani wakaja, wakaanza kwenye nyumba mahali tulipokuwa. Mkwe yuko wapi hapa? Mwenyewe nimetulia tunawaangalia. Wakaangalia wakaona mtu amevaa hii nguo ya baridi. Huyu sio mkwe, mkwe ni huyu aliyovaa kakoti. Ndio ule ndio. Mkwe ndio huyu, hata kama umekataa mkwe, mkwe. Wewe uua tu. Muda wa kuingia sasa ukumbini ukafika. Tunaenda. Mimi nikawa nyuma nimevaa tu koti langu la blue, shati yangu nyeupe na tai. Havifanani wangu hata kwa ndoto. Yeye aliyo mbele yangu ndo mdogo wangu, nikamsukuma na shati yake, wanafanana wao. Mimi nafanya hivi nyuma, namfuta hivi, nafanya kama nampepea ili kwamba watu wote wajue yeye ndo mwenye. Kafika pale nikaikaa. Kijana wa watu, nimeshawahi kuelezea na viatu vyangu vimeenda pembeni. Simeshawahi kuwapa hiyo taarifa. Mnakumbuka viatu vimeenda wapi? Si niwaambia mimi nitembee mbele ya wakwe zangu hivi. Hivi ndio nilivyotembea. Mamangu huyu hapo shahidi. Ndivyo nilivyotembea kwa sababu ya kuficha nini? Viatu visionekane vimeenda. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kusema mtu akasema ah, apostle hapa anaigiza, yupo kabisa. Ndio hiyo. Mimi saa yangu mimi mwenyewe Nikampa mke wangu, chukua utanipa mimi kama zawadi. Nitatoboa siri. Mama Eunice alikwambia anaenda kuchukua cheti chake cha form 4 kwa hela aliyopata kwenye send off nyingi, hakuchukua, alinipa nikalipa nyumba. Eti mtu anakuja, oh, apostle ampendi mke wake. Wewe. Naanzaje kwanza? Naanzaje? Akachukua zile hela zote akanipa. Sasa si unajua unaanza kutoka sasa lazima kidogo shemu shemu. Akaniambia juu ya hiyo hela nimepitisha 20,000. Wape wadogo zangu shemu ule na hela. Shemeji hamna kitu. Sasa shangazi nilio copy na kupaste akaanza kuniharibia mbele ya mashemeji yangu. Akasema mmemwozesha huyu. Huyu John ndio mmemwozesha. Hana chochote. Angekuwa hata huyu mpiga kinanda sawa. Huyu hamna chochote. Shangazi nilio copy na kufanyaje? Akaanza kuniharibia tena ukweli. Mkwe tulipomaliza naye akaniambia, kijana, nimesikia kwamba Wakongo hawakufanya kazi. Wao wanapendaka wake zao ndio wafanye kazi ndio wale. Nikamwambia nipo katika nchi pamoja na wewe. Hautasikia hata siku moja kwamba atafanya kazi. Akaniambia umeokoka. Nikasema Mungu wangu. Lakini sikuacha maombi. Sasa Mungu alivyowajao wote wakajua kule kijiji kwamba huyu kijana ana hela kweli kweli. Kaingia na hela, ana madora, hamna dola yoyote. Ana madora. Sasa siku moja ilibidi niende nikatembee sasa nikawaone kwa sababu tumeonana siku ya sendo. Mwalimu Magoti, unaweza kukubali hicho eh? Siku ya sendo ndio unaonana na mke wako. Ibidi nishuke sasa kule nikawasalimia. Nilipofika sasa nawapa sasa kina cha maombi. Nilipofika pale nikapokelewa salama. Mshukuru Mungu kwa kunipa hao wazazi wangu wazuri sana, wenye amani na furaha sana kabisa. Nikapokelewa pale. Siku ya kwanza nimelala. Bwana akaniambia anza kuomba. Ndio ile niliyoelezea siku moja nikaanza kuomba usiku. Mungu akaniambia toka nje. Mungu akaniambia toka nje. Mimi nikaombea ndani nikasema hapana. Giza lote hili. Niende nikaombee tena nje hapo. Nikamwambia huyu Mungu sio Mungu wa kweli. Acha mimi niende kati baba baba baba. Roho Mtakatifu toka nje. Nikasema nje hapana. Kwa hiyo kijiji kimetulia, nitoke nje? Hapana. Toka nje. Nikasema kama nitakufa nitakufa mwenyewe huko barabara njiani. Nani hapo nje. Nikafungua mlango. Fika omba. Niliomba kuanzia saa 7 mpaka saa 11 kwa sauti. Bwana alikuwa ananiambia fungua maisha yao. Baba mkwe amejenga nyumba kwa muda mrefu. Nyumba imefungwa na wachawi katika hiyo ardhi moja moja. Bwana akaniambia fungua, omba. Sikuomba. Naomba usiku usiku. Kumbe hiyo hiyo muda mama ameshampigia mwanaye simu. Mume wako kumbe ni muombaji namna hii. Jamani, jamani, jamani. Kumbe mume wako ni muombaji namna hii. Asubuhi yake nikamwendea baba mkwe nikamwambia Mungu ameniambia utapata hela, utahama katika mali ulipo hapo, utamaliza nyumba ulionayo, fedha itatoka wapi si kazi yako, lakini Mungu ameniambia anakupa, amekupa viatu vingine. Nilipotoka tu siku ya kwanza ya pili hela zikamiminika. Sifa ya Mkongo ikaanza tena, kaja kwa chela. Nimeacha nini? Nimeacha maombi. Wote Mkongo kaja na hela, ndio maana kamalizia nyumba. Oho. Hajaja na hela, alikuja na Yesu. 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 Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Lakini leo mamangu umekuja, unaendeshwa kwa gari, umekaa salama, utarudi salama, utakula kula utakavyo. Mimi mwanao nitafanya kwa ajili yako. Begi lako lipo, nitakupamba hapa mbele za watu. Mimi nakupamba mwenyewe mbele za watu. Haleluya! Ndio maana nakwambia maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Katika yale yote sikuwahi kukata tamaa. Mali palipo na maombi hakuna kukata tamaa. Maombi, Mungu hawezi akamwaibisha mtu anayoomba hata siku moja, hata siku moja. Nakwambia Biblia inasemaje? Mungu anawataka watu waombolezaji, waombaji, watu wanayoomba, na watu wanapoomba Mungu anafurahia. Mungu anafurahia. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Makofi yako sio mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio maana kila muda nikisimama hapa mbele, siachi kuhimiza watu kuomba, kwa sababu najua ni katika maombi ndiko kuna uwezo wote. Ndiko kuna kwanza, hata ningekuwa wa kununua mafuta, ningenunua mafuta na hela gani? Ningenunua chumvi na hela gani? Ningenunua na hela ipi? Wewe angalia, wewe unajiona kwa sababu una 20,000 ya kwenda kununua mafuta. Yule ambaye hana 20,000 ya kununua mafuta na chumvi atafanya nini? Atafanya nini sasa? Ndio maana Bwana anahitaji magoti, anahitaji kinywa chako kianze kunena. Ninakuomba kuanzia jioni ya leo, penda maombi yawe maisha yako. Utaona matukio yasiyokuwa ya kawaida. Utaona matukio yasiyokuwa ya kawaida. Nasema utaona matukio yasiyokuwa ya kawaida. Mungu abariki wote wanayomomba. Mungu awakumbuke wote wanayoomba. Wanayoomba usiku Bwana wakumbuke. Wanayoomba mchana Bwana wakumbuke. Wanaomba alfajiri, asubuhi, jioni Bwana akukumbuke. Acha watu wakuseme, lakini mbingu inakushangilia wewe. Acha watu wakuseme, lakini mbingu inakupigia makofi. Acha watu waseme, oh, ni kwa maombi ndio utafanikiwa. Wewe tulia kimya tu, utaona mlango wa mbingu upo tayari. Mbingu ikishaanza kujibu, mbingu ikishaanza kujibu, jamani, mbingu ikishaanza kujibu, mbingu ikishaanza kujibu, utafurahia mno. Ndio maana wote mnayokuja hapa na mawazo ya kwamba tunaenda kumwangusha yule mchungaji, hamwezi kuniangusha. Nimejengwa juu ya upendo wa hatari. Angekuwa hajatoa hela zake mimi kulipa chumba, sina uhakika kama ningekuwa na amani. Siri leo zinafunuliwa leo. Shemeji yangu yupo, mama mkwe yupo, wanasikiliza leo. Ndio kiwango cha upendo wetu. Ndio maana nampenda sana Yesu. Nitamhubiria Yesu katika haki na katika kweli. Kama mimi sikufanikiwa kwa haya mafuta, siwezi kuyafundisha mafuta hata kwa ndoto. Nina uhakika na maombi. Nina uhakika na maombi. Ana aliomba kabisa. Ana angekuwa katika vizazi hivi, angekuwa ameshamaliza ndala zote za upako. Katika kizazi hichi cha sasa, alikuwa ameshamaliza mawe yote. Lakini huyu mama ni mama wa hatari sana. Aliomba mpaka sauti ikakauka, sauti ikakauka, chakula akaona, yani akakichukia chakula, akasema mimi na Mungu, Mungu na mimi, mpaka mbingu ilipomjibu. Wewe unasema una shida, unakula ugali hivi. Shida gani? Shida kweli unayo. Tena usipunguze, kilo ni hapo hapo, nyama iwe ni vile vile, hakuna kupunguza. Eti jamani, tuko na masaa mangapi? 12 ya kufuturu. Sisi kwenye ibada wewe unaanza kuwaza tayari nyama inachemka jamani, nyama inachemka jamani, nyama inachemka jamani. Hii katika moyo kama unafanikiwaje? Unahitaji ili Mungu akupe kingine. Umenielewa? Unahitaji kuchukia kimoja ili Mungu akupe kingine. Hauhitaji kuvipenda vyote viwili, chukia kimoja. Naona wanawake, binti zangu, msiniangalie hivyo. Unajua kwa nini nasema jamani, na sisi itakuwa kama hivi? Hapana, nyinyi watakuja wenye magari, watakuja wenye Naona hapa wamama mioyo imeshuka huko. Akasema oh, usije ukaripua hapa vijana wa kazi. Na sisi Samuel akaja kuniambia, baba nataka kuoa kwa imani. Nikamwambia kijana, uwe makini sana. Nikamwambia uwe makini. Uwe makini sana, usije ukaje ukaleta mambo ya ajabu ajabu. Hebu maliza mambo yako ya mafunzo haya, uajiriwe, utafute mke. Sasa baba akasema, sijasema hivyo. Jamani vijana, tufanye kazi. Imani yangu siwe ya kwako. Wewe fanya hiyo kazi unayofanya, endelea kumuomba Bwana. Mungu atabariki biashara yako, Mungu atabariki kazi yako, Mungu atakupa njia nzuri, nao utakuwa salama. Mungu wetu na Mungu ninayomtumikia akubariki kwa jioni njema ya leo. Kama nilivyokuambia mwanzoni, tutaanza na maombi na hapa tayari nimemaliza. Tutaingia katika maombi na maombezi. Mungu akubariki sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, oh, ukae kwangu, oh, siku zote, oh, maishani mwangu, oh, karibu Yesu, Yesu, Siku zote mimi maishani mwangu, oh, uwe wangu, uwe. Oh Yesu, uwe wangu. Oh, karibu ye, haleluya, siku zote maishani mwangu. Oh, karibu Yesu, ukae kwangu Yesu, siku zote maishani mwangu, uwe wangu, uwe. Oh Yesu, uwe wangu. Oh Yesu, uwe wangu. Haleluya. Bwana Yesu, uwe wangu. Amanda Raboshaya. Mama Glory njoo. Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Sikiliza kitu Roho wa Bwana alichokuwa ananieleza, namna ambavyo ulivyobadilisha maisha yako, nyota ya maendeleo na yule bosi wako wa kike. Katika uchawi ambao anayotumia, uchawi wa vitabu anayotumia, sharti moja ambaye aliyekuwa amepewa kwa watu wote ni kwamba yoyote anayeingia katika nyumba yake kufanya kazi yoyote, ni lazima mtu mmoja anayokuwa mzazi au kaka au mtu yoyote, huyu mtu akanyange kwenye hiyo ardhi, yeye achukue hela au vitu ampe. Anapokuja anachukua vitu, hela au chakula, kitu chochote anampa. Maana yake yoyote ambaye, kama vivyo wewe, naona mama yako aliitwa na wewe ndio uliompigia simu ukamweleza, wakachukua hela wakampa, kampa na vitu kadhaa.
Ndio.
Siku hiyo hiyo ndipo mlipobadilishana. Manake mfumo mama alikuza bila yeye kujua. Yeye hakujua kilichofanyika, lakini yule mama alijua kile, na ndicho alichokuwa anakifanya na wote waliofanya kazi kwake, ni kuwapa watu vitu, mmoja wa watu. Kwa hiyo kadri anavyokupa huyu anachukua, ni kama amemuuzia mtu, amemuuzia. Kwa hiyo ikawa kama amekuuzia kwa uhalali wote nyota yako ya maisha, anza kuitumikisha. Kwa hiyo ndivyo maisha ya watu yalivyokuwa. Hebu tuende, kama alimuita mama lini, kweli au ndio au hapana?
Mwaka juzi mwezi wa 12,
Mwaka juzi. Mwaka juzi.
siku ya Christmas.
Hebu geukia hivi kidogo kwenye taa hii, taa, watu waone vizuri. Sija kaona kama apostle anambonyeza jicho hivi. Si unajua watu wana mambo mengi. Mbona anageuka tu hivi mama Sheni? Tena mimi niwe nyuma. Kwamba apostle anambonyeza jicho. Si unajua watu hawakosi vya kusemaga kila siku na kila muda. Twende mama.
Ilikuwa siku ya Christmas, aliniambia nimpigie mama simu ili aje kula sikukuu kule.
Ndio.
Kwa hiyo mama akaja na Glory. Ndio.
Kuna kitu chochote alichokuwa amempa?
Sijajua maana tulivyomaliza mimi nilikuwa niko busy kupika. Kwa hiyo tulivyokuwa tumemaliza kula pale, mama akawa ametoka kwa nyuma ameenda kumuaga. Wakati wanaagana mimi sikumuona. Sasa ile alimpa nini.
Amen.
Ila vyakula nilikuwa narudi navyo nyumbani, mchele, unga, mafuta nini.
Ndio.
Ndio.
Kwa hicho ndicho kuna vitu ambavyo walivyobadilisha.
Na ndo tabia yake ambayo aliyokuwa anaifanya kwa wote waliofanya kazi katika nyumba yake, wao wa kiume, wao wa kike, wote imefanyika hivyo. Kwa hiyo kwa unatafuta chanzo, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini kilikuwa hicho. Simamia hapo. Nyosha mikono yako juu. Angalia sasa, watu wamesha nani sasa. Karibu ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Karibu Yesu, oh, siku zote na kutoa katika ile nyumba, na kutoa katika hiyo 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 nyumba. Sasa ninakutoa katika hiyo nyumba sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Nasema nakutoa katika hiyo nyumba. Chomoka! Njoo. Nakuita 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 njoo. Chomoka. Toka katika hiyo nyumba. Toka katika hiyo nyumba. Toka katika hiyo nyumba. Toka katika hiyo nyumba. Toka katika hiyo nyumba sasa. Nasema toka katika hiyo nyumba. Toka katika hiyo nyumba. Nasema toka katika hiyo nyumba. Toka katika hiyo nyumba. Toka katika hiyo nyumba. Kwenye chumba chake, kwenye chumba chake, mahali anapoweka picha yako kwenye chumba chake, ninaamuru katika jina la Yesu, toka katika hiyo nyumba sasa, toka katika hiyo nyumba sasa, toka katika hiyo nyumba sasa, toka, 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 toka katika hiyo nyumba, toka katika kile chumba, toka katika chumba chake, toka katika chumba chake, toka katika chumba chake. Ninawasha moto kwenye sura yako, mwili wako wote mzima uanze kuwaka moto sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nasema toka katika hiyo nyumba sasa, sasa hivi katika jina la Yesu, sasa hivi, sasa hivi, njoo, njoo, toka katika hiyo nyumba, njoo, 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 nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, namuita Mary njoo, nakuita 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 njoo, naita njoo, naita njoo, toka kwenye hiyo nyumba, toka, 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 nasema toka, toka kwenye hiyo nyumba, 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 toka kwenye hiyo nyumba. Ninawasha moto kwenye nyayo za miguu yako mpaka utosini kuanzia sasa. Moto uanze kuwaka kuanzia nyayo za miguu mpaka utosini kwako. Ninasema moto wake mara ya kwanza, moto wake mara ya pili, moto wake mara ya tatu, moto wake mara nne, mara ya tano, moto wake. Ninaukoleza moto mara ya sita, saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto uanze kuwaka, moto wake katika mwili wako, kamba zianze kukatika. Toka katika nyumba yake, toka katika nyumba hiyo, toka kwenye nyumba hiyo, toka kwenye nyumba hiyo, uanze kushuka sasa, toka kwenye hiyo nyumba. Ramasakatoyaba hikandorobosaka ramasakatoyaba ramasakatoyaba rima kabababa. Nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, toka, uanze kushuka kwenye ngazi, shuka kwenye ngazi, shuka kwenye ngazi, shuka kwenye ngazi, shuka kwenye ngazi, na kwenye ngazi, na kuonyesha, nafungua mlango, shuka kwenye ngazi, shuka kwenye ngazi, shuka kwenye ngazi, shuka kwenye ngazi, unashuka moja, unashuka mbili, unashuka tatu, unashuka nne, tano, sita, saba, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, nasema toka, nasema toka, nasema toka, Mary toka, Mary toka, Mary toka, Mary toka, Mary toka, toka sasa, toka sasa, sebleni kwake ninaagiza sasa, uanze kutoka sasa, ramasakaba, moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka hapo sebleni. Maji ambayo waliokuwa wamechukua ukafanya usafi, wakachukua ile maji akayazika kwenye mti mkubwa, akazika nyayo zako, akazika kila kitu. Ninaagiza sasa hivi, nasema moto uanze kuwaka, nasema moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka. Shika vidole vyake hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Sasa, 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 kuanzia sasa, vilivyokuwa vimefungwa vianze kufunguka, vilivyokuwa vimefungwa vianze kufunguka, vilivyokuwa vimefungwa vianze kufunguka, vilivyokuwa vimefungwa vianze kufunguka. Sasa hivi vilivyokuwa vimefunga vianze kufunguka. Sasa, sasa nasema hivi, vilivyokuwa vimefunga vianze kufunguka, vianze kufunguka, vianze kufunguka, vilivyokuwa vimefunga Vilikuwa vimefunga vifunguke, vilikuwa vimefunga vifunguke, vilikuwa vimefunga vifunguke, vilikuwa vimefunga vifunguke. Ninafungua ile mikono ianze kupokea fedha, ninaifungua mikono ianze kupokea fedha, naifungua mikono ianze kupokea fedha, naifungua mikono ianze kupokea fedha. Nasema naifungua mikono hiyo ianze kupokea fedha, naifungua mikono hiyo, naifungua mikono hiyo. Hawatakutumikisha na giza kwa jina la Yesu. Ninaifungua mikono hiyo ianze kupokea, ianze kupokea, nasema ianze kupokea, ianze kupokea, ianze kupokea, ianze kupokea, ipokee, ianze kupokea. Ninafungua mikono hii ipokee. Ninaagiza moto, moto wa Bwana uanze kupita kwenye mikono hii, kwenye mikono, nasema mikono ninaifungua, ifunguke, ifunguke mikono, ifunguke mikono, ifunguke mikono, ifunguke mikono, mikono yake ifunguke. Ninaagiza moto moja, ninaagiza moto mbili, mikono ianze kufunguka, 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 ifunguke sasa, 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 sasa. Kwenye madhabahu ya giza ninaagiza visomi vilivyosoma juu yako, wakasomea mikono yako, wakasomea mikono yako, visomi waliosoma walisomea mikono yako, visomi walivyosoma walisomea mikono yako, visomi vyote waliosoma wakasomea mikono yako. Ninaagiza sasa hivi katika jina la Yesu, ninakomboa mikono, naikomboa mikono yake, naikomboa mikono yake, naikomboa mikono yake, naikomboa mikono yake, naikomboa, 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 nakomboa mikono yake. Yesu Kristo, ninanyang'anya maisha yako katika maisha ya ule mwanamke, katika mikono ya ule mwanamke, chumbani kwa ule mwanamke, ninanyang'anya mikono yake, nanyang'anya njoo, nanyang'anya mikono, mikono hii nanyang'anya, mikono hii nanyang'anya, nanyang'anya, ninafuta hati ya mauza, wanasemaje? Mauziano, hati ya mauziano iliyotendeka kati yako wewe na mama yake na uongo uliotendeka, ninaagiza sasa hivi, sasa, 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 iwake moto, iwake moto, na mikono yake funguliwe, mikono yake funguliwe, mikono ifunguliwe, mikono ifunguliwe, mikono ifunguliwe, mikono ifunguliwe, mikono ifunguliwe, mikono yake ifunguliwe, mikono yake ifunguliwe. Acha mpaka yeye mwenyewe aifungue mikono yake, mpaka afungue mikono yake mwenyewe. Mikono inafunguliwa sasa, mikono yake ifunguliwe. Ninaachilia moto sasa, moto, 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 moto kwenye mikono, moto kwenye mikono yake, moto kwenye mikono yake alivyokuwa amevalishwa. Ninavivua, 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 ninavivua. Mlikuwa mmesema huyu ni mtumwa wetu, hatuwezi tukamwacha, huyu ni mtumwa wetu. Ninaagiza sasa, ninakata kamba hati yote ambaye ya makubaliano, hati ya makubaliano ya kishetani, ninakata hizo, zianze kuungua, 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 zianze kuungua. Ziungue kwa jina la Yesu, ziungue kwa jina la Yesu, ziungue kwa jina la Yesu, ziungue kwa jina la Yesu. Mikono yake ya fedha, mikono ya nyota, mikono ya maendeleo, mikono ya nyota, mikono ya maendeleo, mikono ya nuru iwake moto na ifunguke sasa. Nasema sasa, nasema sasa, nasema sasa, nasema sasa, nasema sasa, nasema sasa, sasa hivi, sasa, sasa hivi, sasa, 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 sasa. Jamani, nisogezee vizuri, sio na najua kingumi ngumi kikikupate kwenye sura, kingumi ngumi cha hivi kikupate kwenye sura, meno yanang'oka. Pastor Bwanda, moto hiyo, moto kwenye hili kwanza. Nipe maji kidogo pembeni, letee.
Inafunguka naanza kushika mahela. Ashike fedha, ashike fedha, ashike fedha. Umemshikisha, umemshikisha hela ya aibu, umemshikisha hela ya aibu katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninaagiza sasa, ninaagiza sasa hati ya makubaliano kati ya Mary na huyu bosi wake, ninajaribu sasa, najaribu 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 sasa, naharibu sasa hati hizo katika jina la Yesu. Asante Yesu. Mikono ya utajiri naibariki, ninainyang'anya mikono ya maendeleo, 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 mikono ya maendeleo yaambatane na wewe kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninafungua ufahamu mkubwa, ufahamu wa kuwaza vikubwa, ufahamu wa kuwaza mambo makubwa kuanzia sasa, sio kuwaza tena vitu vya kawaida, kwa jina la Yesu. Yesu wa neema, asante kwa ajili ya maisha yake. Asante Mungu kwa kutenda jambo hili kwa damu ya Yesu. Amen. Sema sifa, sema sifa. Maisha yangu hayatatumika, maisha yangu hayatatumika kwako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa hela yangu itakuwa na usamani, nitapata vikubwa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tayari? Mama
Wangu anaishi,
simama hapo mama.
najua mtetezi wangu
Niangalie mimi. Shika tumbo lako.
Anaishi,
oh,
anaishi,
oh, najua
najua mtetezi wangu
anaishi,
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 mimi najua
najua mtetezi wangu
anaishi Yesu,
anaishi,
anaishi Yesu.
anaishi,
Yesu najua mimi
najua mtetezi wangu
oh, anaishi Yesu,
anaishi,
tena tena.
anaishi,
Yesu najua,
najua mtetezi wangu
ninayo hakika anaishi Baba,
anaishi, anaishi.
Najua karabosha ya mama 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 kondorobosha ya barakando. Sasa
anaishi.
Sasa kwanza ninaharibu ndoa hizo za rohoni. Kwanza, jambo la kwanza, ninavunja hiyo ndoa ya rohoni kwenye kiti mahali ulipowekwa. Sasa mwe mmevua viatu vyenu, mkichafua carpet mtaifua.
Akamwozesha kwa mizimu, akamwozesha kwa babu mkubwa, kiongozi wake, akasema nakuzia maisha yake kuanzia sasa. Ninaagiza kwa jina la Yesu, ninavua pete hizi zote, ninazivua hizo pete sasa, ninavua hizo pete sasa, pete zote hizi za giza ninapiga kimfalme kilichoketi katika kiti cha joka, ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anayoishi, ninaagiza sasa hivi katika damu ya mwana kondoo sasa. Hebu washa hiyo. Sasa wewe ambaye uliokaa katika maisha yake ukaweka kiti chako, wamekuzia maisha yake, wakakuozesha kabisa, mimi ninaagiza juu ya madhabahu haya, umeketi juu ya madhabahu yako, lakini ninaamuru katika jina la Yesu, ninasha moto kila pete zote, pete zote za giza, pete za kichawi, pete za kichawi, pete zote za ndoa za kichawi, ninaagiza sasa hivi zianze kuwaka moto, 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 zianze kuwaka moto moja, zianze kuwaka moto mbili, zianze kuwaka moto tatu, zinawaka moto. Ninaharibu ndoa, ndoa za giza, ninaharibu hiyo ndoa, ninaharibu hiyo ndoa, ninaharibu hiyo ndoa. Nasema ndoa, hiyo ndoa ninaiharibu, ninaiharibu hiyo ndoa, ianze kuwaka moto, ninavunja hiyo ndoa, hiyo ndoa na mbabu, hiyo ndoa na mbabu, hiyo ndoa na mbabu, na joka kubwa iliyokuwa nimekuzongazonga, iliyokuwa nimekuzongazonga usiku na mchana, ninakurejea, ninakunyima amani, nimeharibu uhusiano wako kati ya wewe na mume wako katika jina la Yesu Kristo, nikakunyima kabisa raha kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwa damu ya mwana kondoo leo juu ya madhabahu haya na juu ya sadaka yake, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila sadaka iliyokuwa imetolewa, kila sadaka iliyokuwa imetolewa kwa ajili yake, amesimama juu ya madhabahu haya na juu ya sadaka yake, nami ninatamka kwa damu ya mwana kondoo, ninaagiza kwa jina la Yesu, ninavunja ndoa hizo, ninavunja ndoa hizo, ninavunja ndoa hizo, ninavunja ndoa hizo. Na aliyokuwa amekozesha dada, ninampiga katika jina la Yesu Kristo. Aliyokuwa amekozesha, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninavunja ndoa hii, ninavunja ndoa hii, ninavunja ndoa na joka, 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 wewe joka kubwa, joka kubwa, wewe joka kubwa. Rimasakata ya baba baba baba, rikantoroboshaka baba, rikantoroboshaka baba. Ninavua kila kitu katika ulimwengu wa roho, ninavua kila kitu katika ulimwengu wa roho, navua kila kitu katika ulimwengu wa roho, navua kila kitu katika ulimwengu wa roho, navua kila kitu katika ulimwengu wa roho juu ya madhabahu haya, navua kila kitu, nakata kila kitu katika jina la Yesu. Navunja ndoa, ninavunja ndoa, nampiga dada shahidi, nampiga shahidi wa kwanza, nampiga shahidi wa pili, rafiki, katika jina la Yesu Kristo, ninampiga katika jina la Yesu. Rima sakata. Anaishi Yesu. Sasa, sasa hivi, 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 moto uanze kuwaka sasa, mwili wote mzima, kijokajoka kilichokuwa kinalamba mwili wako wote na kinaachilia sumu ya magonjwa, ninaagiza sasa hivi katika damu ya mwana kondoo, mwili wote uanze kuwaka moto moja, mwili wote uanze kuwaka moto mbili, mwili wote uanze kuwaka moto tatu, mwili wote uanze kuwaka moto nne, mwili wote wake moto tano, mwili wote uanze kuwaka moto sita, mwili wote wake moto saba, wote uanze kuwaka moto sasa, wote uanze kuwaka moto, mwili wote uanze kuwaka moto, mwili wake moto, nasema mwili wake moto, nasema mwili wake moto, nasema mwili wake moto, nasema moto wa Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu. Mikataba yao, mikataba ya giza juu ya madhabahu haya ya Yesu aliyonituma katika nchi ya Tanzania, katika anga ya Mzinga, Bwana aliyonituma juu ya madhabahu haya, ninatamka nasema vyote uliko umevishwa, moto uanze kuwaka, mwili wote mzima, mwili wote mzima. Wewe sio malikia, wewe sio malikia wa mashetani, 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 wewe sio malikia wa mapepo, wewe sio malikia huo katika jina la Yesu. Naharibu malikia huo katika damu ya mwana kondoo, ninaachilia moto ramasakapa ikandoroboshaka ramaseketetete Yamasaka rumakato ya baba rikapata ya baba luka ya basaka linda ya basokoto lumakapra ya baba rakato ya braka ikandarabasaka rukamata ya baba luka ya basaka ba luka ndoroboshaka rimasakata ya ba remamamashaka rimasakata ya baba. Kila vigugu Vyote cheni ulivyokuwa umefungwa zinaitwaje vile vigugu vya kimalikia ulivyovalishwa, vyote vyote, kila kitu cha giza, jioni ya leo, jioni ya leo, juu ya madhabahu haya, juu ya madhabahu haya, mwisho wa uchawi, mwisho wa uchawi, mwisho wa uchawi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, inakunyang'anya, inakunyang'anya sasa. Tumbo, haya, tumbo, tumbo sasa, narudisha mtoto mmoja baada ya mwingine kwenye tumbo, mtoto mmoja baada ya mwingine kwenye tumbo, mtoto mmoja baada ya mwingine kwenye tumbo. Wewe dada mtu, nasema mtoto mmoja baada ya mwingine kwenye tumbo. Ndoa ya giza imekata, ninawafyeka, namfyeka mtoto wa kwanza wa rohoni aliyomzaa, namfyeka katika damu ya mwana kondoo, namfyeka katika damu ya mwana kondoo, nafyeka wa pili katika damu ya mwana kondoo. Si wakati hatazala tena rohoni, ni wakati wa kuzaa sasa mwilini. Sasa katika jina la Yesu, tumbo laanze kuwaka moto. Mtoto wa kwanza, wa pili narudisha, tumbo laanze kuwaka moto sasa katika jina la Yesu Kristo. Walikuweka mbali na mume wako na kusogeza karibu naye, walikuweka mbali na mume wako na kusogeza karibu naye, waliiba hisia kutoka kwako na irudishe hisia hiyo katika jina la Yesu. Walipinga mikataba yao na vita katika jina la Yesu. Juu ya madhabahu natamka katika damu ya mwana kondoo, nasema tumbo laanze kuwaka moto, nasema mwili wote uanze kuwaka moto. Ramasakata ya baba rikandoroboshakaba rukamandarabasaka, yanze kuwaka moto, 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 yanze kuwaka moto. Hakikisha zishuke hapo, anze kuwaka moto. Ramasakatoya rimakatoya baba roka baba baba rikatoya basa rikanda ya baba hekandoroboshaka. Juu ya madhabahu ya giza walikusimamisha, juu ya madhabahu ya nuru umesimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, dada na rafiki wote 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 wote, rafiki mweusi bonge, nakujua rafiki mweusi bonge, Rafiki mweusi bonge, rafiki wa dada mweusi bonge, nikuaibishe sasa hivi mbele za watu, sema kwa sababu ni wa mtani huko, ndio maana natunza siri. Sasa mwanze kumwachia kila mmoja aliyoshika mrija wa kushoto na wa kulia, kama mlivyosimama, na ninaagiza sasa hivi, nyinyi mliokuwa mashahidi ya ndoa ya giza hiyo, ninaamuru sasa hivi katika jina la Yesu. Hebu punguza kidogo kidogo, punguza hapo juu kidogo, ili nani sisi. Sasa hivi, sasa hivi, hakuna makubaliano kati ya mimi na wewe. Hayapo makubaliano haya na hayatatokea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huu ni wakati wake. Haya ni majira yake. Haya ni majira yake. Haya ni majira yake.
Au Yesu ndio Bwana, au wachawi ndio wana nguvu, lakini najua Yesu ndio mwenye uweza na mamlaka juu ya kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaagiza moto uanze kutembea kwenye tumbo la moto. Ninaifungua sasa, ninaifungua sasa, ninaifungua sasa, ninaifungua sasa, ninaifungua sasa, ninaifungua sasa, ninaifungua sasa. Nasema sasa hivi ninaifungua sasa, moja baada ya mwingine, katika jina la Yesu Kristo. Ninaifungua sasa, ninaifungua sasa, ninaifungua sasa, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa damu ya Yesu, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu. Moto uanze kuwaka kwenye tumbo lote nzima, moto uanze kuwaka kwenye tumbo mpaka kwenye mgongo, moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka, moto uwake, moto wake na kuteketeza, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto wake na kuteketeza, moto wake na kuteketeza, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kuanzia sasa rutuba ya kumpata mtoto imeongezeka. Nyoka atakayosimama tena kwa ajili ya kuzuia uzao wako, panga wa Bwana amesimama. Kichwa kitakacholeta kabisa kunyonya tena kikatwe katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia sasa furaha kwa wingi, upendo wa Anmo ukarudi. Iwe kama leo sasa ndio umeolewa. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu ya Yesu, na kubariki katika damu ya Yesu. Kuanzia sasa baraka za Bwana zinatiririka juu yako. Wana ni baraka kutoka kwa Bwana. Atakayoisimama tena Bwana mwangushe kwa uwezo wa jina la Yesu. Mwakani majira kama haya, juu ya madhabahu haya, ushuhuda wako upo, na ulete ushuhuda na mtoto Mungu atakayekuwa amekupa tayari katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mama barikiwa. Oh. Hongera. Mungu akubariki. Nenda kae mama. Bwana. Unataka kuolewa na mwanaume wa design gani? Sogea. Mpeni mic jamani. Mpeni mic ajibu jamani. Wala usiwe na wasiwasi. Kuwe na amani tu. Nyumbani kwa Bwana. Wala usiwe na wasiwasi. Hebu pumua mara mbili. Huyu dada mpaka amekuja hapa anasema nilimwona mchungaji ananiombea. Ananiambia mchungaji samani, nikasema au huyu mchungaji mchawi nini? Kwa ndoto, lakini kabla hajafika hapa. Unaona, nikamwambia hapana, sio mchawi. Kuna maombi tuliyokuwa tunayafanya zamani, tunasema tunaingia kwenye ndoto za watu. Mnazikumbuka haya maombi? Waombaji wa usiku, mmekumbuka? Tunaingia kwenye maombi, tunaingia kwenye ndoto za watu, watu waone tukiwaombea, watu waone tukiwafungua. Na yeye ni mmoja wa watu waliotuona tukiomba kwa ajili ya maisha yake. Amen. Kwa hiyo iko hivyo, ndio maana nataka kuambia waombaji, tunavyoviomba si masiara, vitu vya ajabu. Kwa hiyo skola kuolewa na mwanamume wa hebu nipandishie mic kidogo, naona sasa inaanza kuja. Unataka kuolewa na mwanamke wa design gani? Naona watu wanatabasamu jamani. Unataka kuolewa na mwanamke wa design gani? Bwana Samuel anapiga kamera, anaangalia kwenye kamera jamani. Mbona kamera hivi unaona vizuri? Kijana wangu bwana. Yoyote kabisa.
Yoyote atakayopatikana. Huyu dada jamani kweli yupo tayari jamani. Akiwa anasukuma baskeli. Kwa yoyote. Oh, huyu dada jamani kwake kweupe, ana mambo mengi, ana makorokoro, sijui awe mrefu. Akiwa mfupi sasa. Huyo huyo. Huyu dada yupo tayari. Huyu dada ana shida. Nilisema huyu dada atakuwa ni chanzo cha wasichana wa Mzinga. Nilisema juzi, jana. Nina funguo ya ndoa ya wasichana wa Mzinga hapa. Ninayo funguo. Sasa ili uamini ya kwamba ninayo funguo, acha huyu kwanza afanyeje? Aolewe. Sawa? Ili waje kwa wingi, wamfuate Yesu, wajua kwamba yupo Yesu mahali hapa anayotenda, anayofanya. Nyinyi ambao mmeshaoa, angalieni chini. Podoaje macho? Samueli anaangalia tu kwa kamera. Sogea, rudisha mic yako. Shika sura. Mimi ninaamua na ninatangaza sasa hivi katika jina la Yesu. Sura ya kukataliwa iliyokuwa imevishwa, sura ya kukataliwa iliyokuwa imevishwa miongoni mwa wanawake wengi katika anga ya Mzinga, ninaagiza kwa mamlaka niliyopewa na kwa funguo niliyopewa na Bwana, ninafungua kuanzia sasa, right now, sasa, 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 nasema sasa, ninafungua hiyo funguo ya ndoa, nafungua sura ya ndoa iliyokuwa imejificha. Ninaamuru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, hiyo sura nairudisha, sura hii nairudisha, sura hii nairudisha, sura hii nairudisha, sura hii nairudisha, nairudisha sura hii, nairudisha sura hii, nairudisha sura hii katika jina la Yesu, nairudisha sura hii, sura hii nairudisha, 1 2 3 4 5 6 7, katika jina la Yesu ninairudisha sura hii, nairudisha sura hii, sura uliyokuwa imevalishwa, sura ya kukataliwa ninaiondoa, narudisha sura ya kupendwa, narudishwa katika jina la Yesu, narudisha katika damu ya Mwana Kondoo, ninarudisha kuanzia sasa. Sura yako anza kuwaka moto, nasema anza kuwaka moto, nasema anza kuwaka moto, moja iwake moto, mbili iwake moto, tatu iwake moto, nne iwake moto, tano iwake moto, sita iwake moto, saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imwachie sasa, imwachie sasa, imwachie sasa, sura iwake moto. Ninatoa sura ya kukataliwa, ninatoa sura ya kupendwa na wanaume wa watu, ninaiondoa kwenye sura yako, naiondoa kwenye uso wako, ninaiondoa kwenye uso wako ya kupendwa na wanaume wa watu, ninaiondoa kwenye sura yako, ninaanguza sura, ninakupa sura yako, sura ya kupendwa na mwanaume sahihi, sura ya kupendwa na mwanaume sahihi atakayekuwa mume wako. Naagiza kwa mamlaka niliyopewa katika damu ya Mwana Kondoo, ninaagiza kwa uwezo na funguo niliyopewa na Bwana kwa ajili ya jambo hili Mzinga, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninanyang'anya sura hiyo miongoni mwa sura zilizozikwa kwenye makaburi ya Gongo, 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 nanyang'anya sura, nanyang'anya sura, nanyang'anya sura. Haleluya! Ninanyang'anya sura, nanyang'anya sura, nanyang'anya sura ya Skola, nanyang'anya sura yake, nanyang'anya sura yake. Ramasaka. Ramasaka, kabababa. Ninanyang'anya, ninanyang'anya sura ndoa, nainyang'anya sasa. Ninafanya vita na mizimu, ninafanya vita na mizimu kwenye makaburi ya Gongo, kwenye makaburi ya Gongo, mali walipozika sura ya wanawake wengi katika anga hii, ninanyang'anya katika jina la Yesu. Ninaita njoo, namuita Skola njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, njoo nenda kwenye ndoa yako, njoo nenda kwenye ndoa yako. Walisema uweze kuonekana kuanzia jioni ya leo. Ninatangaza mafuta, ninatangaza mafuta, ninatangaza mafuta, ninatangaza mafuta, mafuta kukubalika, mafuta ya ndoa, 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 mafuta ya ndoa kama Esther, mafuta ya ndoa kama Esther, mafuta ya ndoa kama Esther. Ninaagiza moto, sautini sauti ya jogoo anayowika, hakuna mtu atakayezuia. Sautini sauti ya jogoo anayowika. Ninaita kwa damu ya Mwana Kondoo, ninaita kwa damu ya Mwana Kondoo, ninaita kwa damu ya Mwana Kondoo. Sauti inapita, sauti inapita kwenye masikio, inaenda mpaka kwenye mizimu iliyoko makaburi ya Gongo, inapigwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Nasema inapigwa kwa jina la Yesu. Ndipo Bwana akasema, Dumbai, nimekupa mamlaka katika hiyo anga ya kufungua na kufunga. Ndipo ninaangaza kwa jina la Yesu. Hata kama anga ya Gongo imefunga, ninapenya mimi kwa sababu ninayofungua jina la Yesu, na ninachukua sasa, ninachukua sasa, ninachukua sasa, ninachukua sasa, ninachukua sasa, ninachukua sasa, ninachukua sasa. Hawataki kusikiliza sauti ya jogoo.
Watu watakujaje kwa Yesu? Watajuaje yupo Yesu anayotenda bila maji na mafuta? Lazima uone matendo ili waje sasa. Watakimbia mafuta na maji. Nina uhakika na Yesu ninayomwabudu hapa. Uko mahali sahihi sana, uwe na amani. Fanya vizuri, kaja kwa suruali yake. Mungu ambariki. Vizuri jamani. Sije kavunja mguu mkono wa mtu anayotadiliwa hawakumoa atakuja kuona kilema. Ha? Lazima wale ambao hawajaoa watamshikana na huruma kidogo. Taratibu. Taratibu. Mimi naitwa Apostle John Lumbai. Hapana, mimi naitwa Apostle John Lumbai. Sijaja kujibizana wewe hapa. Naitwa Apostle John Lumbai. Nimetumwa na Kristo kwa kufungua mabinti wote wa Mzinga, na ninaanza na huyu wa kwanza.
Haolewi.
Vijana wangu.
Hatoki. We. Nimeanza naye mdogo.
Umesikia? Nimeanza naye mdogo.
Akiwa
Mvue viatu vyake.
We. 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 We.
Na kunyang'anya skola.
We.
Na kunyang'anya skola.
Haiwezekani.
Skola binti yangu. Na kunyang'anya naye.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Namsogeza kwenye ndoa yake. Namleta kwenye ndoa yake. Namleta kwenye ndoa yake.
Wewe ni nani? Wewe ni nani kama nani?
Mimi ni babake wa imani.
Hamna.
Mimi ni babake wa imani.
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho.
Anaye mdogo. We.
Mungu alinde watoto wetu wote wa kike katika jina la Yesu.
We. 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 Huwezi kunitoa. We.
Toka makaburi kwa makaburi ya Gonga huko.
Ha. Sitoki.
Makaburi ya Gonga huko. Huko ambapo skol ulipowekwa, ninakutoa katika jina la Yesu. Ninakuita njoo, nakuita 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 njoo, namuita njoo, namuita Skola njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, namuita njoo, namuita njoo. Mvuteni tu ndani yake. Sema amevaa suruali, mvuteni tu.
Wewe nani? Wewe. Ah, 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 ah. Skola, skola. Ah, ah, ah.
Punguza kinanda chako.
Unajua. Umetusaliti. Eh, we, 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 we,
Eti mizimu naye inasema unatua. Sasa iko wapi?
we, we. Nani kakwambia? Eh?
Nani kakwambia hicho?
We, we. Huyu ni mtoto.
Ninakunyang'anya maisha yake, nanyang'anya maisha ya Skola, nanyang'anya maisha yake, nanyang'anya maisha yake, nayachukua maisha yake kutoka makaburi ya Gonga, nanyang'anya maisha yake kutoka makaburi ya Gonga, kutoka makaburi ya Gonga, nanyang'anya maisha yake. Ninavunja kila ndoa, ndoa zote za giza, ndoa zote za giza, mikataba yote ya giza iliyokuwa imefanyika juu ya familia yake, juu ya mabinti wote wanaoishi Mzinga, ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa sababu ameingia katika madhabahu haya, madhabahu ya Mzinga yameshindwa, madhabahu ya kichawi yameshindwa. Ninakuita Skola njoo, nakuita Skola njoo, nakuita Skola njoo, nakuita Skola njoo, ninakuita njoo, toka makaburini njoo, toka makaburini njoo, toka makaburini njoo, toka makaburini njoo, namuita makaburini.
Njoo, namuona anatoka makaburini. Skola anakuja, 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 anakuja kwa jina la Yesu, anakuja kwa jina la Yesu. Ninakuita njoo, nakuita Skola njoo, pita katikati yao, pita katikati yao kwa moto mkali, na sura yako njoo, na sura ya ndoa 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 njoo, njoo kwa jina la Yesu, na sura ya ndoa njoo, na sura ya ndoa njoo, na sura ya ndoa yako ninakuita kwa jina la Yesu. Sura ya kupendwa njoo, ninakuita kwa jina la Yesu, ninakuita njoo, ninakuita njoo. Mamlaka yote ya giza ninateketeza kila sadaka iliyomwangwa juu yako, kila kafara iliyotolewa kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Njoo, shika hii miguu yake, nyayo hizi, shika nyayo yako, inama kidogo chini, hivyo, sije ukavutwa ukaanguka chini. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kuanzia nyayo hii mpaka utosini, ninarudisha uhai wake, hatua zake zote. Umekimbiza wanaume wote wanayomfuata, umewakimbiza kwa muda mrefu, na kuanzia sasa ninasafisha nyayo zake, ninatakasa nyayo zake, ninatakasa maisha yake. Moto uanze kuwaka, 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 moto uanze kuwaka kwenye makaburi ya Gomba, moto unawaka.
Tunamwachia. Sitaki. Tunamwachia. Tunamwachia.
Kamba iliyoko imefungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika. Ndoa yake hiyo, ninakukabidhi ndoa yako, nakukabidhi ndoa yako Skola, katika jina la Yesu. Iliyokuwa imefungwa na babu, iliyokuwa imefungwa na babu, iliyokuwa imefungwa na babu, iliyokuwa imefungwa na mababu, iliyokuwa imefungwa na mababu, wababu waliokufa, wabibi waliokufa, waliofanya magano kwa ajili ya kuiba maisha ya mabinti, maisha ya mabinti. Wengine wameshakufa na wengine wanaishi, wengine wameshakufa na wengine wanaishi, wengine wamekufa na wengine wanaishi, wengine wamekufa, wengine wanaishi.
Tunaga.
Achia maisha yake, achieni maisha yake,
Tunaga. Tunaga. Tunaga.
achieni maisha yake, achieni maisha yake, achieni maisha yake, achieni maisha yake. Navunja mikataba, wazee waliokufa, wazee waliokufa, wazee waliokufa, na mikataba zote za giza tunaziwasha moto, visomi vilivyosoma juu yenu na mikataba yote ya damu katika jina la Yesu Kristo, anze kuwaka moto, anze kuwaka moto. Mahali palipoandika Skola, ninapitisha damu ya Yesu, ninapitisha damu ya Yesu, ninapitisha damu ya Yesu, ninafuta sasa, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu. Haipo miongoni mwa wale ambao hawataolewa tena, anaingia miongoni mwa watakaolewa, wao wanayoolewa. Skola sasa, oh, sasa ameingia sasa, uko huru katika damu ya Yesu. Waliokuwa wanamfuata kwa njia ya ndoto, natakasa malango yake ya ndoto, natakasa malango yake ya ndoto. Roho ya kuchukia dhambi inaingia ndani yake sasa, roho ya kuchukia dhambi katika jina la Yesu. Wanaume wa watu hawatamwona tena, hawataona sura yake tena. Sasa ni mtu wa kumoa katika jina la Yesu. Inaagiza kwa jina la Yesu, moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka. Narudisha uzuri wake wa kujulikana, uzuri wake wa kuonekana, uzuri wa ndoa, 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 kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, moto wa Bwana uanguke juu yako. Oh.
Leo